Fikiria uko kwenye diner fulani hivi, kijimgahawa ambacho kimetulia kinoma, alafu ghafla kuna bimdashi mmoja anaingia, anakulaani na anakuambia mtoto wako atakufa, na sekunde chache baadaye dunia inaanza kuvunjika mbele ya macho yako. Hii sio hadithi ya kawaida, hii ni vita kati ya mbingu na wanadamu, na kila kitu unachokiona hapa kinategemea mtoto mmoja ambaye hata bado hajazaliwa. E bana, mzigo wa leo unaanza katika mgahawa huu hapa wa chakula ambaye tunamuona mwanamke mjamzito ambaye anapata laana kutoka kwa mwanamke mzee kwa kuchelewa sekunde chache tu kumletea chakula. Mwanamke huyo anamwambia mtoto utakayemzaa atakufa, yaani mtoto wako amelaaniwa na anatakiwa kufa. Maneno hayo mabaya yanawashangaza wateja wote ndani ya mgahawa huo. Sasa Charlie akiwa na hasira kali anagonga meza na kuamua kuondoka zake, lakini mambo yanaanza kuwa ya ajabu zaidi mwanamke yule mzee anapoanza kula ile nyama iliyoonekana kama imeoza hivi, huku nzi wakiwa wamejaa juu yake, lakini huyo mwanamke anaendelea kuitafuna hivyo hivyo, huku akisikika akizungumza maneno ya kutisha kuwa watoto wote wadogo wataangamia. Sasa mteja mmoja aitwaye Sandra anaona hii sio sawa, hivyo anajaribu kutuliza hali hii, lakini na yeye anaambulia matusi ya kutosha kutoka kwa bibi kizee yule. Hali hii inamfanya mumewe Sandra aitwaye Howard asimame na kumkabili yule kibibi, lakini ghafla kibibi anamng'ata na kuondoka na kipande kikubwa cha nyama ya shingo yake. Noma hii. Sasa Pesi mpishi anamgonga yule mzee na kikaango, lakini ajabu ni kuwa kibibi anasimama kana kwamba hakuna kilichotokea, huku uso wake ukiwa umebadilika na kuwa wa kutisha hivi. Anawashambulia wote na anaruka na kuanza kutambaa juu ya dari kama Spider-Man hivi. Wow, noma hii. Anyways, nikukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wameichagua PLAiYN Swahili, na mimi nitangaze tu kuwa nakupenda kinoma. Enjoy. Sasa Bob ambaye ni mmiliki wa huu mgahawa hapa anaona usinitanie wewe, anachukua bunduki na kuanza kufyatua risasi hovyo, lakini ajabu ni kuwa zote zinamkosa na yeye anagongwa na kurushwa mbali hivi. Bunduki yake inaanguka mbele ya mwanaye aitwaye Jeep, anaiokota lakini anaogopa kupiga risasi, yaani anatetemeka. Sasa kabla hajafanya maamuzi, kibibi huyu anamrukia, lakini ghafla risasi tatu zinasikika na anaanguka chini. Inagundulika huyu Kyle ndiye aliyempiga risasi. Du, ungekuwa wewe hapo, nyengesha chafua hali ya hewa hapo. Noma hii. Sasa haraka wanambeba Howard aliyejeruhiwa na kuanza kumpeleka hospitali, lakini njiani wanakutana na wingu kubwa jeusi na Kyle anadhani ni dhoruba tu ya kawaida, lakini ghafla nzi mmoja anaingia ndani ya gari yao kupitia matundu ya AC hapa. Kisha kundi kubwa la nzi linawavamia na wanalazimika kugeuza gari na kurudi kwenye mgahawa. Ndani wanagundua mwili wa yule mzee bado una joto licha ya kuwa amekufa masaa kadhaa yaliyopita. Noma. Hapa wanaamua kufanya maamuzi ya kumzika haraka, lakini kabla hawajaanza, ghafla gari la polisi linaonekana likija kwa mbali na mwanaume wa ajabu anashuka kutoka kwenye gari hiyo. Huyu unayemwona hapa ni malaika mkuu aitwaye Archangel Michael. Eti huyu ni Angel Michael. Sawa, tuendelee. Sasa Bob anamtilia mashaka huyu mwanaume aliyeshuka kutoka kwenye gari hii, anamlazimisha kufungua mdomo kuangalia meno yake kama yanafanana na yule kibibi ambaye amekiwasha dakika chache kwenye huu mgahawa. Baada ya kuona hakuna kitu cha ajabu, wanamwamini, lakini ghafla Michael ananyakua bunduki na kuanza kugawa silaha na kuwaambia wafunge milango. Hapa wanatambua kitu kimoja, huyu atakuwa anafahamu kile kinachoendelea. Sasa usiku unapoingia na Bob akiwa juu huku anaangalia ulinzi, ghafla anaona gari la ice cream likija taratibu na dereva wake anashuka, na ghafla mikono ya dereva huyu inaanza kuvutika kana kwamba ni mtu wa mpira hivi. Anafungua mdomo wake mkubwa ambao unapanuka na meno mengi yanaonekana ndani ya mdomo wake. Bila kujiuliza maswali, wanaanza kufyatua risasi hadi wanamuua huyu mtu wa mpira hapa, wakiamini kwamba wamefanikiwa kumteketeza bila kujua huo ulikuwa ni mwanzo tu. Sasa msafara mkubwa wa magari unaonekana ukija kwa mbali, huku madereva wakionekana kana kwamba kuna kitu ambacho kinaongoza, kwa sababu wote wanaonekana wakitingisha kichwa katika hali ya ajabu hivi. Pia bila kujiuliza mara mbili, wanaanza kupiga risasi na magari yote yanagongana na mlipuko mkubwa unatokea. Lakini msafara mwingine pia unaonekana kuja kutokea upande mwingine, na Michael anatumia Rocket Ranger kulipua barabara. Sasa baada ya kuonekana barabara imelipuliwa, viumbe wale wanatoka na wanaanza kutembea kama wafu hivi, yaani kama mazombi hivi.
Kyle anaona msichana mdogo na kusita kupiga risasi, lakini Michael anamwambia hao si binadamu, wewe piga vyuma. Na wakati wa mashambulizi, mmoja anavunja dirisha na kumvuta Howard nje. Wanajaribu kumvuta lakini wanashindwa. Mwingine anamvuta Charlie lakini Michael anaukata mkono wake. Na baada ya shambulio, Michael anafichua ukweli kuwa Mungu amepoteza imani na wanadamu na malaika wametumia miili ya binadamu kuja kuangamiza dunia nzima. Yani hao unawaona ni binadamu walioingiwa na malaika waliotumwa na Mungu kuja kuteketeza ulimwengu baada ya Mungu kuchoka matendo ya binadamu. Lakini hapa Michael anawaambia siri nyingine kwamba mtoto wa Charlie ni lazima aishi kwa sababu yeye ndiye tumaini la mwisho la binadamu. Ndiyo maana Michael aliamua kuasi mbinguni kwa ajili ya kuja kumlinda huyu mtoto ambaye ametokana na wazazi wasiokuwa na dhambi. Asubuhi Sandra anampata Howard nyuma ya mgahawa akiwa ametundikwa msalabani, kichwa chini, miguu juu, huku mwili wake umejaa vidonda vinavyong'aa, na wanapojaribu kumsaidia mwili wake unaripuka na kumwagika tindikali. Na Pesi aliyokuwa ametoka kuja kumsaidia anajitoa muhanga kwa kumkinga Sandra, na yeye anaonekana mgongo wake umeyeyuka kabisa kutokana na kuungua na ile asidi iliyotokana na kulipuka kwa mwili wa huyu alotundikwa hapo msalabani. Usiku mwingine tena unaingia na gari linafika na mwanaume pamoja na mtoto mdogo. Magari ya ajabu yanakuja kwa kasi na Kylie anaonea huruma na anaamua kwenda kuwaokoa, lakini mwanaume anagongwa na gari kabla hajapata msaada. Kundi linamchukua mtoto na Kylie anaenda kumwokoa bila kujua anadanganywa. Mtoto huyu anabadilika na kumng'ata shingoni. Sasa Edri anajaribu kupigana lakini risasi zinaisha. Anakimbilia kwenye gari na Charlie anamwomba Michael aende kumsaidia. Awali anakataa, lakini baadaye anaamua kwenda kutoa msaada. Anatumia moto kuwafukuza viumbe na kumwokoa Audrey. Wanarudi ndani ya mgahawa na mlipuko mkubwa unatokea hapa, lakini ghafla mtoto yule anatokea ndani ya mgahawa huu. Anamvamia Charlie kwa kisu na katikati ya kujizuia mtoto huyu anajikata vidole vyake mwenyewe kwa bahati mbaya, na Charlie anampiga teke na kuokoka. Sasa mshituko wa kumwona yule kijana unamsababisha uchungu uanze, yaani anaingia leba hapo hapo. Baada ya maumivu makali, mtoto anazaliwa na kilio chake kinawatesa viumbe. Wanasikika wakikunja sura kwa maumivu na kupiga kelele, huku mwangaza mkubwa ukishuka kutoka mbinguni na malaika mkuu Gabriel anakuja. Na huyu amekuja kwa lengo moja tu, kumuua huyu mtoto ili kutimiza adhma ya Mungu kuuteketeza ulimwengu. Sasa Bob anajaribu kumpiga risasi lakini anakatwa tumbo na kufa hapo hapo, na Michael anainuka na kupigana na malaika Gabriel. Wanapambana vikali na Gabriel anachoma panga mwili wake pamoja na mwili wa Michael wakiwa wameungana pamoja, lakini Michael anakufa na kupaa kama mwanga hivi kuelekea mbinguni. Sasa hawa wawili nao wananusurika na kukimbia na mtoto huku, na Gabriel anawafuata na analivunja gari kama vile karatasi. Jeep anafanya ujanja wa kuongeza spidi na kukanyaga breki hapo hapo, na Gabriel anaruka mbele ya gari hilo na kuanguka, wakidhani tayari wameokoka. Sasa hii inapelekea wao pia kupata ajali, lakini kwa bahati nzuri mtoto na wao wanakuwa wako salama, na ghafla Gabriel anarudi tena. Jeep anajaribu kupigana naye lakini anashindwa, kiasi kwamba Charlie anakaribia kuanguka kwenye huu mwamba hapa, lakini ghafla Michael anarudi kutoka mbinguni baada ya Mungu kubadili mawazo yake kwa kuipokea sadaka ya Michael pale alipouawa na malaika Gabriel, na Michael anampiga Gabriel kirahisi, kisha Gabriel anaelewa kuwa Mungu amebadilisha maamuzi yake, hivyo misheni yake ya kuja kuteketeza ulimwengu imeishia hapa. Michael anaondoka na anamwachia Jeep jukumu la kumlinda mtoto huyu kwa sababu yeye ndio sababu ya ulimwengu kuendelea kuishi. Mwisho tunamuona Jeep akiwa na mwanamke yule aliyemzaa mtoto aliyeokoa ulimwengu salama, na hapa wanaenda kuanza mwanzo mpya. Mimi bana, hizi idea za wazungu bana, kuna wakati huwa zinanichanganya. Eti Mungu kaahirisha kuteketeza ulimwengu. Hii inaitwa PLAiYN Swahili. Mimi naitwa Manoge, Manoge. You're welcomed. Subscribe.